Nimba gani? Kandule. Ngana ya Gaulois, tobina ya Ferre, ngana ya Gaulois. Ngana ya Gaulois. Allez, Seben, okay. Woo! Lebe, za, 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 za. Ah, ouais. Mkubwa nakuya, tupige mkono. Piga mkono, mkubwa nakuya. Ushangilia mkubwa. Ah, ushangilia mkubwa nakuya. Yeule, ale, kale, yeule. Tumushangilie, tumushangilie. Shangilia mkubwa. Shangilia mkubwa. Shangilia mkubwa. Oh, shangilia mkubwa. Shangilia mkubwa. Shangilia mkubwa. Shangilia mkubwa. Okay, tule. Hey, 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 hey. Yeah. Tushangilie. Okay. Doze, doze, doze. Okay, doze, doze. Bakubwa wanakuya. Tuwapokee na shangwe na vigelegele. AFC oye! AFC oye! Tshisekedi atakimbia. Mkuwe kame, mtasikia maneno leo. Bwana sema hatutarudi, hatutarudi nyuma. Tutaenda. Mungu hebu sikia ndiye peke mkubwa. Ha? Tukue calme, tusikie kabisa ujumbe ya bakubwa. Haiko vile. Bukavu, msiogope kitu, tuko hapa juu yenu. Paka last. Okay.
Oye! Bukavu enyanya! Nyanza michi! Miswabene! Mbote na bino bana Bukavu! Mbote na beno bampangi na munu ya Bukavu! Malukai, malukai! Wandugu wapenzi wa Bukavu, leo ni siku ya upekee, na kama tunafika hapa ni kwa ajili yenu. Ndiyo maana bila kukawia na kuchelewa, nitawaonesha viongozi wetu wa chama yetu AFC M23, pia na cadres wetu wanasiasa.
Hii chama yetu ni ya Wakongomani ya kutoka pande zote za Kongo. Ndio maana nitaonesha kwa ujumla moja kwa moja représentativité ya maprovinsi zote za Kongo. Camarade Yannick Chisola, camarade Fanikaj, camarade Adam Chalwe wafike hapa wasalimie, wanareprésente Espace Grand Katanga, muwasalimie. Nitaomba achukue neno moja fupi tu kwa kuwasalimia moja kwa moja. Karibu sana.
Jambo yenu! Bukavu enyanya! Bukavu enyanya! Minamijulisha tu ya kusema Katanga muzima inamisalimia na inasema iko nachunga Bukavu itusindikize tufike Katanga.
Bukavu wenyanya, jambo sana, jambo yenu, tunafurahi kuya hapa, lakini leo sio siku yetu. Leo ni siku ya semeki yenu wanakuya. Leo ni siku ya semeki yenu Corneille Nanga. Tunampatia salama na jambo ya watoto ya Lualaba. Asante sana.
Bukavu viva! Bukavu viva! Bukavu viva! Okatanga Lubumbashi nimelamukia sana. Inafurahi na vile mnatupokelea AFC Alliance Fleuve Congo. Alliance Fleuve Congo, chama ya bakongomani bote ba 26 province ya mavili yote. Asante sana.
Bukavu oye! Vive la révolution! Mimi ni mtoto wa Tanganyika. Natafuta kusema tu Tanganyika, Kalemi tunakuja kumilibere na dictature ya Tshilombo. Merci.
Nitaita wa porte-parole wetu, moja ana représente Bakongo, Lieutenant Colonel Willy Ngoma, na mwingine ana représente Kasai ni Lawrence Kanyuka, na mwingine ana représente Sankuru, Jean-Pierre Alumba Lotanga. Wafike hapa wasalimie.
Bukavu oye! Bukavu oye! Topesi merci na bango bayambaki biso. Bobetela nanu maboko toyoka bino makasi. Bovimbisa tolo ndenge tovimbisaki. Nasopa, naloba, nasakola te mokonzi azali akoloba. Napesi bino colonel Willy Ngoma. Merci mingi bana Bukavu.
Oh!
Ok, nakoloba na lingala mwa moke, nsima nakoloba na monoko na ngai. Nga nazali ne Congo, fils Congo, mwana ya Bakongo. Donc nabanda na lingala puisque nakoli mpe na Kinshasa, na mwana Kankokolo, na mpe mwana Kanchachi. Hein? Donc toye na révolution, bino nyonso eza boro na bino mpe boya bokota, bolala te, borêver te. Tshisekedi faut kende, Tshisekedi faut kima, il faut kende. Ok, bampangi na munu mukena kese me yangalala kabisa me metala cordon AFC mukena kiese meluta munu matondo mingi.
Bana Bukavu mbote. Bana Bukavu mbote. Moi, je m'appelle Jean-Pierre Alomba Lokamba Omokoko. Je suis de la province de Sankuru. Est-ce que bandeko ya Lumumba bazali awa? Est-ce que bandeko ya Lumumba bazali awa? Ona otetelake mafumbe botika te Tshilombo amatela biso. Bozoyoka?
Bino nyonso place boza na Sankuru, na Kole, na Lomela, na Lusambo, na Lodja, na Lubefu, bandeko ya Papa Wemba nyonso bosangana, bo rejoindre AFC M23, to libérer mboka na biso. Eza bongo te, eza bongo te. Losaka efula.
Bukavu oye! Nalingi napesa biso bino ndeko na biso ya mwasi auti na Equateur pe Kisasa, camarade Brenda Mokango aya pe apesa bino mbote.
Bukavu viva! Bukavu viva! Bukavu mianzi mishi! Mianzi mishi! Kombo na ngai camarade Brenda Monkango, nabotami mpe nakoli na Kinshasa, mais naza originaire ya Équateur mpe ya Mai Ndombe. Naza mpe Musakata, naza mpe Libinza. Alors mpona basakata oyo baza na Mai Ndombe, ololuo, nazoyebisa bino ke tozoya, toza mpe koya kolibérer bino. Mpona bato oyo baza mpe na Kinshasa, bayeba ke révolution esuki kaka na est te, mais ezokende ntina ouest, nord, sud, ntina Kinshasa tozokoma, ntina Équateur tozokoma, tokokoma. Pour ceux qui pensent, pour ceux qui sont en train de stigmatiser les gens, qui sont en train de traiter des swahiliphones, des Rwandais ou de qui que ce soit, sentez-vous à l'aise, vous êtes Congolais, on est Congolais et on est chez nous, on est libre de circuler partout. Bukavu oye! Nandi Michi! Maboko mpona bino moko.
Aksanti sana. Tunaalika Maître Mugisa anayerepresente province ya Ituri. Tunaalika gouverneur wenu wa zamani Mzee Chiribanya na Mzee Bishop Runiga wakuje wasalimie.
Bukavu jambo, Bukavu jambo. Tunawasalimia na Ituri inawasalimia sana. Ituri inawasalimu na tunataka kuleta message na Ituri ya kwamba tunafika karibu. Revolution AFC M23 iko njiani inafika Ituri. Watoto wa Ituri wote wakuwe tayari kwa kupokea Revolution AFC M23. Asante sana.
Eba toto ya Bukavu, amjambo. Nafurahi sana kukuwa kati yenu tena leo. Mnajua kuna wakati mingi kama miaka 20 nilitoka hapa. Kadutu oye! Kadutu enyanya, Nyawera enyanya, Bagira enyanya, Beke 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 enyanya. Tuko pamoja, tuko pamoja, tujiunge, tujenge AFC M23, tusonge mbele kama vile tunasonga mbele kwa kila kitu. Na washukuru kuona mumefika wa kutosha. Munaona wa kiongozi na wa kiongozi wanafurahi jinsi mumewapokea, lakini cha lazima ni kujiunga, kujiunga, kufukuza ule mjinga. Anadanganya sana, anadanganya, anadanganya sana. Mjue kama tuko na viongozi watajenga hii nchi, watajenga hii Bukavu, mtaona itabadilika muda kidogo na tunasonga mbele. Asante, asante sana.
Sud Kivu, Enyanya, amjambo. Tunashukuru sana, tunashukuru Mungu muumba wa mbingu na dunia mwenye ametukutanisha tena leo, na yeye ndio amesaidia AFC M23 kuingia hapa, na tunashukuru watu wa
Asante sana kupokea chama Alliance Fleuve Congo na viongozi wote wanaoongoza chama. Mouvement hii ni yenu, inaenda mbele na itakongoa Kongo. Kongo yote inaingia dans un nouvel ordre politique.
Watoto wa Manyema, mimi Jano Mundeke Saleh nasalimia watoto wa Lubutu, wa Punia, wa Kailo, wa Kasongo, wa Kibombo, wa Kabambare na wa Kindu. Tunakuja kuwakomboa kwa Kongo inayoendelea. Mubarikiwe sana, mupokee chama yenu, iko njiani, muwe tayari. Mungu wabariki.
Watoto wa Bukavu, jambo. Sisikie mzuri. Mimi natoka Haut-Uele, Maître Timothée Kamanga. Munapenda tufike Grande Orientale, tufike Kisangani, tufike Buta, tufike Isiro, Itubunya, bana Isiro, bana Grande Orientale. Kama munapenda tufike, mujiunge na sie. Haiko vile, mujiunge na sie katika jeshi yetu ARC, mukuye tufike Kisangani, tufike Buta, tufike Isiro na tufike Bunia. Na basalimu na amani kwe na sie. Asante.
Tunaita camarade secrétaire permanent Telion Kimbulungu akuje awasalimie.
Bukavu jambo, nafurahi sana kufika leo pamoja na wakubwa wetu wa chama AFC M23. Ni kwamba leo iko siku kubwa, inabidi tupate mchango wenu, tupate msaada wenu, mtusindikize katika hii projet kubwa tuko naye. Asante sana.
Tunaita membre wa haut commandement militaire G5 Colonel Samuel akuje awasalimie,
Bukavu oye! Bukavu nyanya! Tunawapenda sana na ndio maana tumekuja, hata tumwange damu juu yenu tutalifanya. Nchi ni yetu, na vile wakubwa wamesema, tunawapigia asante, kwani mumepiga vita wa kwanza, mulifanya mabarua kusema FARDC hatuwataki hapa, mtoke, tutapokea AFC peke yake. Mungu awabariki sana, tunawapenda, asante sana.
na kiongozi wake pia anakuwa chef d'état-major général adjoint, membre ya haut commandement militaire, pia anasimamia chef d'état-major général kwa jina la General Sultani Makenga. Tunamkaribisha General Bernard Biamungu afike awasalimie.
Bukavu oye! Bukavu oye! Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Tutazungumza baadaye.
Mbele ya kuwaprésenter coordination, nitaomba wa cadre politique wote wa senior cadres waliosindikiza wakubwa wasimame na wawasalimie, wawapepee wote, msimame cadres, mupepe, msalimie population yote ya Bukavu. Aksanti sana. Nataka niwaoneshe pia mkubwa wa chama anakuwa coordonnateur adjoint en charge d'économie, finance et développement, camarade Dr. Fedi Kaniki akuje awasalimie, ni mtoto wenu wa Sud Kivu.
Bukavu oye! Bukavu oye! Nashukuru sana kufika hapa. Nilitoka Bukavu mu 1994 hivi narudi.
na ninarudi isiyokuwa kama nilienda. Niko mtoto wa Sud Kivu, niko mtoto wa Minembwe, niko Mnyamulenge na tunawasalimu nyote. Tunakuja kuleta mabadiliko, tunakuja kufundisha le vivre ensemble, tunakuja kumaliza discrimination, tunakuja kumaliza ubaguzi wowote wa rangi, kabila, dini au kitu chochote. Bwana wabariki sana.
Bukavu oye! Nataka niwakaribishe, niwaoneshe pia mwengine mtoto wenu anakuwa coordonnateur adjoint en charge de la diplomatie et la politique, pia anakuwa chairman ama president wa M23, camarade Bertrand Bisimwa, mumushangilie.
Bukavu jambo, Bukavu jambo. Sijawasikia bado. Ninajua Bukavu mna sauti kubwa ambayo inasikilikana dunia mzima. Leo ni siku yenyu, ninataka niwasikie. Bukavu enyanya, Bukavu enyanya, Bukavu hamjambo, mnakuwepo vizuri sana. Ninafurahi leo kufika hapa tena. Tangu tulitoka hapa tukaingia msituni, na kwetu kuingia msituni hatukwenda kucheza, tulienda kujenga nguvu na kujenga siasa ambayo inaweza saidia ndugu zetu. Na mimi na wenzangu tulitoa maisha yetu ajili yenu nyinyi, na ndugu zangu wengi ambao nilikuwa nao walikufa ajili yenu nyinyi. Ninaomba kwa Bukavu mzima iweze kusimama na kuobserve dakika moja ya silence kwa ajili ya wale ambao waliwapigania na wakabaki msituni. Karibu. Asante sana. Ninataka kuambia leo kwamba ninafurahi kuwaona leo mnaweza kusimama na kutupokea. Kazi ambayo mulifanya ya kuweza kufukuza adui ambaye alikuwa hapa na kuepuka vita ilituonesha kwamba mulikuwa tayari kupokea ukombozi. Na hii ukombozi ambao tunaleta sio kama hiyo ambao mlipata zamani. Sisi tunakuja kujenga mji wetu wa Bukavu. Hatukuje kukula maziwa ya Bukavu, hatukuje kula kuku za Bukavu, lakini tunakuja kuheshimisha watu wa Bukavu na watu wa Sud Kivu, kujenga pamoja maisha ya leo na ya kesho ya watoto wetu, ya wamama zetu, wadogo yetu,
Wa ndugu zetu. Tunakuja kujenga sécurité nzuri hapa ili kila mtu au anaweza katoka Kadutu huko Funu Chimbunda, hata ikuwe saa 6 ya usiku anaenda mpaka Nguba akitembea kwa mguu. Maana hivyo ndio tulikuwa tunaishi zamani. Ninataka sisi kama chama, hii uchafu ambao ninaona hapa, sisi hatukuzoea hii mambo zamani. Wakati mvua inanyesha, magari yanakwama hapa na hakuna mtu wa kutembea. Sisi tunakuja kuungana pamoja, tuheshimishe Bukavu, ijengwe kwa upya. Tunakuja kuweza kuonesha ulimwengu mzima kama sisi watu wa Bukavu hatuishi na msaada kutoka nje. Tunaishi kwa nguvu zetu ambazo zinatusaidia kufanya kazi. Ndio maana Bukavu hapa hakuna camp de déplacés. Hakuna watu wanaishi Bukavu kwa msaada ambao inatoka kwa maONG, hakuna. Kila mtu anafanya kazi yake, na tunataka tulete hapa msaada ama crédit ambayo itasaidia watu vijana wa Bukavu. Vijana wa Bukavu wajenge makampuni. Hatutaki tuone tena watu ambao wanafanya siasa ambao wana pesa nyingi kushinda wananchi. Tunataka leo kujenga wanasiasa ambao wanaleta sacrifice yao na damu yao kwa nchi, sio watu ambao wanapora mali ya serikali. Tunataka wananchi ambao wanafanya kazi ndani ya secteur privé, wale ndio wawe watu wa mali kushinda wafanya siasa. Na hiyo ndio itasaidia raia yetu kutokuona kama wanasiasa ni ambao wanakuja kuwanyanyasa peke yake. Magari mazuri leo ni wafanya siasa, nyumba nzuri ni wafanya siasa. Hiyo tunakataa. Ninataka leo tuungane mkono, tukatale yale mambo, maana ni mambo ambayo ilituletea hii udongo ambao unaona hapa. Ukaenda huko Funu unakutana ni uchafu peke yake. Ukienda hapa Kuporo, ambao wakati tulikuja nilisikia hata haya, nilikuja na ndugu zangu na waleta kwetu nyumbani. Wakati nilifika hapa kwa Por nakutana uchafu, uchafu, uchafu peke yake. Nataka tuungane sisi sote, tufanye kazi, tutoe uchafu. Leo watu wa Bukavu wanakufa njaa, chakula ya ndugu zangu wa Bukavu Inatoka nje ya nchi. Sisi tuna mashamba, sisi tuna ng'ombe, tuna udongo ambayo inaweza ikatoa mimea. Hawa wajangili ambao walituingilia, sisi tunaenda kuwatoa nje, tusafishe village zetu, turudie huko, tulime mashamba, tukulishe watu. Shabunda kuna mchele ambayo inaoza kila siku. Ninataka tuungane, tujenge barabara zetu ambao zitatoka Bukavu ziko zinaingia huko ndani, tufike Shabunda tulete mchele hapa, alafu hiyo ambayo inatoka Pakistan tuwaambie bwana, ndugu zetu, kwaheri, tunakula yetu ya hapa. Ninataka tuanze revolution nzuri, isiwe revolution ya kisiasa peke yake, lakini iwe revolution ya uchumi, ya ekonomi, ya sociale, ya population. Hiyo ndio revolution nzuri. Revolution sio maneno, revolution ni vitendo. Ninahitaji revolution ambayo tutafanya hapa iwe kama hiyo ya China ambao walifanya kwao. Walijenga ekonomi kubwa ambayo inasaidia raia yao leo. Tumalize shida ya njaa ya ndugu zetu. Kila mtu akule afurahi, kila mtu awe na kazi, alipiwe vizuri. Huyu mtu ambaye anatufundisha, anatupatia elimu, awe mtu wa kwanza ambao analipiwa pesa vizuri. Mtu ambaye anatuletea sécurité, askari polisi, wao watu wa pili ambao wanalipiwa vizuri. Alafu hapo tutakuwa tunafanya revolution nzuri. Basi ndugu zangu, hiyo ndio message nilikuwa nayo. Ninafurahi. Asante sana. Asante.
Bukavu oye! Mumeonja, mumeonja. Sasa tunafika kwa kuprésenter kiongozi wetu wa kisiasa Nanga Yobeluo akuje awazungumzie.
Bukavu oye! Bukavu oye! Kiongozi amewasalimia na ndugu zenu wote, watoto wenu, wazazi wenu, wakaka, wadada wamewasalimia. Alafu nyuma ya salama, mbele kiongozi mkubwa, kiongozi wa siasa wa AFC awaongeleshe, lazima tuanze tuimbe nyimbo ya taifa, si ndio hiyo? Sasa tuimbe nyimbo ya taifa. Debout Congolais.
Unafika, tunamwa aje awaongelesha, awaambie yale aliyowaandalia. Asante, mtege sikio tafadhali.
Bukavu oye! Bukavu enyanya! Bukavu enyanya! Hakuna vya mingi kusema leo. Ya kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu na gisi alitulinda, na ya pili ni kuwashukuru ninyi namna munatupokea. Bukavu, le Sud Kivu inaitwa province révolutionnaire. Tokea zamani revolution njo inaanzaka Sud Kivu. Ya kusema siamini, lakini ya kwanza ni kusema tuko Bakongomani. Le Congo restera un et indivisible. Watu wanasema balkanisation, qu'il soit maudit. Deuxième principe tunaleta Alliance Fleuve Congo. Maître mot ni kusema tunaleta mabadiliko, changement. Maître mot ingine tunaleta maendeleo, development. Lakini kwa hiyo yote mabadiliko, changement, development, maendeleo, Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Kongo itajengwa na nani?
Itajengwa na sisi wenyewe.
Kongo itajengwa na nani? Studio amunayo. Bakadre AFC musimame tuimbe. Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Na sisi wenyewe.
Sisi wenyewe.
Na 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 sisi wenyewe. Sasa hamkufunda hiyo nyimbo. Tuimbe. Kongo itajengwa na nani vijana? Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Na sisi wenyewe.
Itajengwa na sisi wenyewe. Maître mot ingine ya tatu, tunaleta usalama, tunaleta sécurité, na ndio maana tunafika Bukavu. Tulitoka Mubilima Sabinyo, tukafika Bunagana, tukabeba Rutshuru, tukapitia Nyiragongo, Kichanga, Ngungu, Masisi. Juu tulitaka leta changement. Juu ya nini changement? 30 ans mashariki ya Kongo inateseka, mauaji ni ya kila siku. Ituri, Nord Kivu, Sud Kivu, mashariki nzima ya Kongo banatuua. Na tena Kinshasa ni wao bana entretenir hiyo insécurité, na wanaenda Kinshasa watu ya siasa kuanzia na Tshisekedi peke njo mwizi wa kwanza, njo wa kwanza wa kudétourner franga ya raia, na njo analeta ubaguzi, analeta division, analeta tribalisme. Na kwa hiyo yote anaongeza bongo, ni msema bongo wa kwanza. Anasema promesse njo mtu wa kwanza ni yeye. Anachukua maengagement yenyewe arespecte, anakamata kitabu ya inchi njoba inaitwa constitution, anaipasula na akasema hakuna mtu atamuzuia juu anataka badilisha hiyo kitabu. Sasa niye batoto ya Bukavu munamuruhusu abadilishe hiyo constitution, na njoo anasema constitution qui peut m'empêcher moi de changer? Tunamujibia raia ya Kongo, population ya Kongo itamuzuia, na njo maana tumefika Bukavu leo. Amunijue, lakini jina yangu ni Corneille Nanga. Niko mtumishi wenu, niko mtoto wenu, lakini pia niko mkwe wenu.
Nyanya. Tunafika na wandugu zangu, tunaleta changement. Kwa hiyo ya kwanza ni hii sécurité. Mulitupokea, ma disposition précise zimekamatiwa. Tunataka à très court terme watu wasinzie. Kwa hiyo kutakuwa maunité spéciale na mapatrouille mutaziona kutembea macommune zote, na hiyo tunaomba collaboration ya population. Kama munasikia habari ya mubaya, mubastaki bale batu juu batu ya Kinshasa balituma silaha, balibapatia watoto silaha, walipatia wa civil silaha. Hiyo yote tunataka collaboration ya population juu tutoshe insécurité. Na muko munasikia banabambia bale batu bamefika, batarudia, batabatosha. Ni bon, munataka turudie? Sisikie, munataka turudie? Munataka bale bamwizi barudie tena? Hatutaenda fasi, tumefika, tuko kwetu. Sur le plan yenyewe inaangalia social ou bien nitaanza kwa yeye inaangalia siasa politique. Dans les 2 jours, manake siku ya posho samedi, tutadésigner gouverneur wenu wa mpya na ba vice gouverneur bake, tutatia maire mpya na maire adjoint wake, tutatia ba bourgmestre na pia ba administrateur de territoire penye tumefika. Na kwa hiyo je vous promets, dans quelques jours bale batu batarudia. Dans quelques jours la même sécurisation, usalama iko hapa, inabidi itafika Uvira. Tutatosha insécurité Shabunda, Mwenga, Fizi, Kamituga, de sorte que tutoshe bamwizi babandi batoke pour le changement. Ngambo ya social tunasema hivi, priorité itakuwa mai na moto, na pia sur le plan social tunaomba Activités zote zirudie. Kuanza siku ya kwanza, batoto ya masomo na ba étudiants, ba activité académique et scolaire ianze normalement. Ya tatu tunapita kwa yenye tunaita économie, finance, développement. Mufuate, mufuate. Tunasema Sud Kivu, Kivu en général, l'Est du Congo na Congo, tuko raia dynamique, na njo tumesema Kongo itajengewa na sisi wenyewe. Économie yetu sisi wepeke njo tutaijenga. Ya kwanza tunajua kusema mabanque zimefungwa nani Kinshasa sur ordre ya Tshilombo njo anasema bafunge mabanque juu ya kupunir batoto ya Nord Kivu na Sud Kivu. Tunasema hivi, hatutabibomola. Tunasema hivi, banque tunatiaka pesa yetu kwa banque, sio pesa ya babanquier, ni pesa ya bakongomani, ni pesa ya population, ni pesa ya opérateur économique, sio pesa ya babanque. Na tunapana injonction kwa bale benye babanque bafungue mabanque. Faute de quoi? Kama habafungue, hatutaivunja, lakini tutakamata madécision contre bale babanque. Na pia bajue kama bafungue dès la semaine prochaine, tuko natoa yenye banaita licence juu mabanque ipya tuifungue, na bale mabanque basipofungua batapata masanction. Tutabambia masanction zenyewe ziko nini. Ya pili, tunataka tujenge jeunesse dans l'entrepreneuriat. Tunataka tujenge ba businessman, na Bukavu iko champion kwa bile. Tutapana mafacilité, macrédit na pia maformation juu ya biyana et puis un appui soutenu kwa baopérateur économique. Tafadhali, macho yetu inakuwaka kwa baminerais. Minerais sio mbaya, lakini business inaendaka fazi yote.
Tuanzie na shamba, tupitie kuba service na kukaza hiyo kazi itaomba infrastructure. Njo tunasema gisi tunafika Bukavu na sisi tutaanza na barabara ya Bukavu Goma. Tutakamata barabara ya Bukavu Walikale, njia ya Bunyakiri. Hiyo ni mapriorite, na benye watajenga itakuwa raia ya Bukavu. Urgence, tufungue barabara ya Bukavu Shabunda,
Pale baba katia pale.
barabara ya kwenda Mwenga na kwenda Kamituga, évidemment barabara ya kwenda Uvira na ipitie mpaka Fizi na mpaka Kalemi. Priorite yetu itakuwa barabara na infrastructure. Kwa hiyo ekonomi tu, poleni sana na pole sana kwa baoperateur économique benye balifungwa Sud Kivu, bali banyang'anya ba carré minier yabo, bali banyang'anya hata zibu yabo, bali banyang'anya or, balifunga bengine. Pole. Tutawaomba benye banatumika kwa hiyo domaine minier baendeleshe kazi yao kama kawaida, lakini sisi kwa chama hatuko muba exploitation, na tulitoa decision kusema mtu yoyote ya chama mwenye anaonekana kwa hiyo maexploitation minerale atafungwa. Kama batu ya chama banataka exploitation, nabo baende kwa raia, bakwe ba businessman. Tuko tunasikia mambo ya dolari, dolari shuke. Bukavu nyanya, Bukavu nyanya, hakuna ekonomi ya nguvu bila pesa, manake franga. Franga ya Kongo inaitwa franc congolais, sio dola. Lakini kufuatana na ekonomi ya dunia nzima, inaomba franga yetu iwe na nguvu, na hiyo nguvu haiko askari njo anaipana, ni ekonomi yetu njo inapana nguvu. Njo maana yenye nasema sahi infrastructure, banque, production. Manake kama tunatosha chakula mingi kushamba na bei itashuka. Na mafia yenyewe iliingia kwa service yote saa ya ba minerais yote, tutatia koma contrôle juu ya traçabilité, na hiyo contrôle njo itatusaidia tuuzishe Yetu yenye tuna produit localement na inatupatia madevise, na hiyo ndio utaona kisha siku chache saa tunaanza hiyo siku, bei itashuka na dolari mnaipenda sana itashuka. Manake tunafika juu ya kutumika na tutatumika pamoja dans la transparence. Sasa tulisema ingine ba service de l'État, tutaanza maaktivite zote za l'État, lakini les corrompus benye banaibaka franga ya l'État, ba détourneur, ba mwizi, baende kufuata ndugu yabo Tshisekedi. Hatutatosha batu wengine kufika tumika Bukavu, tutatumika na bakongomani benye tulikuta Bukavu, lakini tutapana maorientation avec les autorités provinciales ya kuona namna kani tutavipanga. Sasa tunabeba revolution. Revolution yetu iko constitutionnelle. Revolution yetu ni kubeba changement, développement. Revolution ni kubeba umoja. Fini le tribalisme. Bukabila hapa inaisha. Revolution ni kubeba patriotisme. Tupende inji yetu. Inji yetu ni République démocratique du Congo. Revolution ni kubeba développement. Revolution ni kubeba ubadiriko ya Kongomani binafsi. Manake Kongomani apate dignité. Nadhani Bwa Bisima alisema hapa, dignité ya Kongo ni nini? Kongomani ni nini? Ya kwanza akule, apate vyakula, chakula, apate maji ya kunywa, awe na kwenye analalaka, lakini mtoto aende masomo, na saa mtoto anagonjwa apate dawa ku dispensaire. Amuonaki na njo maana tunabeba hiyo mabadiliko leo. Mais juu tubebe changement. Changement sio tu ya Kivu, sio tu ya Sud Kivu, sio tu ya Nord Kivu. Inaomba inji yote iwe libérée. Na njo maana libération ya inji priorité ni sécurité, na hiyo sécurité tuko na lazima ya kujenga jeshi mpya. Si munaona bale bandugu ya FARDC bana baitaka les vaillants FARDC, me abaya banakimbiaka vita yote. Corruption ni bonjo bapia, ni bonjo banaleta tracasserie. Fini la tracasserie. Mbele ya kumaliza leo Kuko kitu moya muhimu sana inatouche économie ya Sud Kivu en général, mais ya Bukavu en particulier. Munaona mbele bale bajinga batoke na mbele ARC, Armée Révolutionnaire AFC ingi balifanya mapillage na bakapiller Bralima. Tunasema hivi, tutakuwa na mazungumzo na vaongozi ya Bralima na tutabasaidia juu Bralima ifungue kazi dans l'immédiat. Mubambie basiogope, kuko bamesures tutaikamata kusaidia kazi endelee, na population yote mwenyewe alipiller, mwenye alienda kupiller kama wapi, rudisha bitu ya batu. Dans les 48 heures, benye baliiba bitu ya batu bairudishe. Ingine tena mu sécurité, kuko ndani ya population bandugu yetu benyewe balikuwa komu FARDC, ni bakongomani banajificha, mubambie basiogope, batoke, batafuata bengine benye biko en plein recyclage, en pleine formation, na bafike, tuungane mikono, tujenge la prochaine armée, tujenge jeshi yetu, tujenge polisi juu ya kusaidia inchi. Tutoshe armée ya bamwizi, tutoshe bacorrompus, tutoshe babumbafu. Tunabaita wasiogope, lakini kwa hiyo polisi na armée tunataka vijana. Kwa hiyo nitamwita Général Byamungu. Armée révolutionnaire congolaise njo armée inaendaka vita. Tunasemaka tuko ba lion, tuko ba simba. Kote kwenye tunaenda vita, sans combat, sans victoire. Ni juu tumejenga armée yetu, jeshi yetu. Armée inataka discipline. Armée yetu hakuna bamwizi. Armée yetu ni batu banapana sacrifice juu ya raia. Alors au commandement juu ya kubeba ya kujenga hiyo armée, Général Byamungu atawapatia neno na atawaambia namna gani tuko tunafanya, lakini hapa hapa tutataka premier échantillon. Kwa hiyo aksanti sana gisi mulitupokea, Musinzie, musiogope kitu, na benye balikimbia hamutabaonaka tena hapa. Asante sana.
Bukavu oye! Bukavu enyanya! Asante sana na waza mkubwa wa Kordo amewazungumzia ya kutosha, lakini kwa niaba yangu nilitaka niongee na nyinyi kidogo kuhusu sécurité. Sécurité ni mchango ya mwananchi mwanajeshi, haiko vile? Munanipata huko? Hapa ninawaona mbele, lakini nyuma yangu sina macho ine. Ninaomba mchango wenu ndugu zangu, ili tuweze kuimarisha usalama pamoja. Na kwa hiyo ninawaomba wa ndugu zangu wa Bukavu na kando kando na mahali tutaenda huko, sisi ARC na chama M23 AFC pia tunatoka mbali, tunafika mbali na tunaenda mbali. Mnasikia Kiswahili ninasema? Mnasikia vile ninazungumza? Hiyo kwenda mbali ni kusema kwamba mumesikia namna wanawaambia kama turudilie hapa, tusiendelee mbele, turudilie hapa, tuende mbele. Na kama mnataka tuendelee mbele, inaomba msaada wenu, yaani wa vijana mukuje kujienrôler kwa armée ya AFC M23, yani ARC, ili pamoja twende tufukuze uongozi mbaya. Hii uongozi mbaya bwana Tshisekedi na watu yake inabidi ifanye nini? Ifukuziwe. Haiko vile. Wale watu wamewadanganya sana. Nikiona Kadutu niliona na barabara hii ya kwenda juu huko, ça fait 15 années ndio mimi narudi hapa, barabara ingali ile ile, lakini walisema hapa itakuwa Allemagne d'Afrique. Allemagne d'Afrique ndio hii. Sasa ninawaomba wa vijana wenye wako tayari kwenda kufanya jeshi wapite mbele hapa, alafu pamoja tuweke nguvu zetu ili tuweze kukomboa Kongo pamoja. Wangapi wako tayari? Mukuje hapa mbele hapa. Wakuje hapa mbele wa vijana. Mukuje mbele hapa wenye wako tayari kufanya jeshi. Aha, karibu sana. Wa vijana mukuje, karibu. Karibu, karibu. Mukuje kwa wingi. Kugomboa Kongo inaomba nguvu za kila mtu. Karibu sana. Mukuje. Njoo. Njoo ndugu zangu. Karibu. Vijana mukuje. Wa vijana mukuje, mukuje. Mukuje, mukuje kwa wingi. Mukuje. Karibu sana, mukuje. Mukuje kwa wingi sana. Mukuje kwa wingi.
Mukuje vijana, vijana wa Bukavu, vijana ya Uvira, vijana ya Kalehe, Shabunda, karibu wote.
Mukuje, mukuje kwa wingi ndugu yangu.
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Karibu. Mukuje, mukuje mingi, mukuje kwa wingi.
Kongo itajengwa na sisi wenyewe, na sisi wenyewe, na sisi wenyewe.
Mukuje, mukuje.
Karibu vijana, karibu huku nawaona, mkuje wengi,
Mukuje, mukuje wandugu, mukuje.
mkuje. Karibu kwa wote, karibu kwa wote. Vijana wetu karibu, courage, courage kwa wote. Naona mfungue njia pale, mfungue njia pale wakuje.
Karibu sana mukuje. Karibu mukuje kwa wingi, mukuje. Mwendelee kuja, mwendelee kuja. Karibu sana, karibu sana. Mukuje kwa wingi. Bukavu oye! Bukavu oye! Natawaambia kwamba hii kwa muda huu tunafungua robinet, wa vijana wakuje kwa wingi. Mwenye afike leo ile wanaita dixième région, mukuye mujifaire recruter pale, tutawapokea, tutawabeba kwa centre ya formation, tutawatransformer, tutawapatia mafunzo mazuri na mutakuwa utile kwa nchi yenyu ya Kongo. Na kwa hiyo sisi AFC M23 bana wadanganya kwamba tunafanya recrutement yenye iko forcé. Ni bongo. Hatufanye recrutement forcé, tunafanya recrutement yenye iko volontaire. Wanadanganya kwamba tunaingia ndani ya masomo maklasi kwenda kubeba wanafunzi kwa nguvu. Ni bongo, ni propaganda ya wale wanaume mnajua. Arigima hakuna tena, wanabakilia ni kuwadanganya. Bwana Muya yanaenda kwa réseaux sociaux wanaandika basi. Leo waliwaambia mitingi haitafanyika hapa, mitingi haifanyike. Mwenye alipata hiyo propaganda ni Bwana Foka Mike Kaasha, anajificha Nzibira. Hapo nitamfuata hapo, nitamfuata Nzibira. Hiyo nawaambia kweli. Na kuanzia kesho rafiki yake mwenye iko hapa, informateur yake, amwambie ajitayarishe kunipokea, taenda kumsalimia hapo. Mnanipata vizuri? Yeye ndio na Bwana Purusi Walileta wazalendo hapa wakuje wawaibe, lakini wakawadanganya kwamba hatutafika, eti wameweka mili. Sisi ni wana wa Israeli, tunarudia Kanana. Mnanipata vizuri? Na kwa hivyo nawashukuru sana ndugu zangu, na ninaongea wengine wangali kuwa na haya huko, mukuje tutawapokea. Na wale wazalendo wanaojificha katikati yenu, muwaambie muda ndio hii, wakuje tuende tuwafundishe, ili wajue mafaa ya mwananchi, wajue mafaa ya nchi. Na wale wa FARDC wanaojificha hapa, muwaambie wakuye pia vile vile. Kwa ukweli walikuwa na servire wa NDVD, lakini sisi tunaservire njoo nchi na wananchi. Na kwa hiyo mutembee na Android saa munataka, mutembee vile munataka, muwayaweza vile munataka, hakuna mutu atakaye wasimamisha. Na kwenye mutapata insécurité, tutawapatia numéro ya kuita ili tuweze kuja kuwasaidia kwa wakati unaofaa. Munanipata vizuri? Na waombea pia Mungu awabariki sana, na sisi Mungu atubariki, tuendelee mbele ili tukomboe wengine Wakongomani. Asante sana na Mungu awabariki.
Bukavu oye! Bukavu oye! Sasa nawaza mmesikia yale ambayo viongozi wamewaambia. Tunaweza kuwaomba hawa wandugu wenye kuwa hapa njiani, tuache wa viongozi wetu waende kufanya kazi zingine, alafu sisi tutaendelea kuburudika, lakini tuache kwanza viongozi waende, si ndio hiyo? Tutaburudika tungali pamoja, lakini viongozi kwanza tuwape njia, tuwape njia. Tupatie